Mbarikiwa alikuwa hana sifa ya kuwa mnafiki. Kama kuna sifa kuu aliyokuwa nayo ni upendo. Hawezi kuona mtu anaharibikiwa akanyamaza kimya. Sisi tuko hivi tulivyo, tuko hivi ni kwa sababu ya kukemewa sana, kukemewa ambako wazazi wetu hawakutukemea kwa namna hiyo, wakiogopa kwamba watamuumiza mtoto, wakiogopa kwamba mtoto atakimbia nyumbani. Unajua, wakati mwingine unaweza ukawa na huruma yenye ukatili ndani yake, unakuwa na huruma yenye ushetani ndani yake, unakuwa na hekima yenye ushetani ambayo inaweza ikamuua mtoto wako, ambayo inaweza ikamwangamiza rafiki yako. Yaani huruma ambayo inakuwa inakumbatia udhalimu, huruma ambayo inakuwa inakumbatia uovu. Hiyo Mbarikiwa hana. Yeye alikuwa na kile kitu ambacho wengine wanaona ni kama ukatili, lakini ni ukatili ambao una huruma ndani yake. Mbarikiwa alikuwa na ukatili ambao una huruma ndani yake, kwa sababu watu kuambiwa hadharani uovu wanakuwa wanaona ni ukatili, lakini ukweli huu, hiyo ndo huruma ambayo inaweza ikamtoa mtu kwenye mateso. Kwa sababu sisi alichokuwa anatuambia Mbarikiwa ni msiishi kwa kufanya ubaya. Mahali ambapo tulikuwa tunafanya umalaya, alituambia usifanye umalaya tena. Ukifanya umalaya hapa nitakufukuza. Ukifanya umalaya hautakutana na ile sura ambayo ni ya baba kwa mtoto wake wakiwa na furaha. Atakuonyesha sura ya ukatili ya kwamba hiki ulichokifanya ni kibaya na nimekichukia. Hata kufurahia. Utachagua wewe uondoke au uachane na ule uovu ujirekebishe. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi na wachungaji wengi hawana upendo. Hawana upendo. Wengi wamejaza unafiki mioyoni mwao, kitu ambacho Mbarikiwa hana, basi hutamkuta kwenye unafiki, hutamkuta kwenye umalaya, hutamkuta kwenye uzinzi, hutamkuta kwenye fitna, hutamkuta kwenye hila, humkuti. Vitu ambavyo anavyo hivyo utavikuta kwake. Ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye utu, ni mtu mwenye ubinadamu, sio mbinafsi, kitu ambacho wengi hawanacho. Wengi wanakuwa wanaangalia maslahi yao, wanaishi kwa kuangalia familia zao kwanza, wanaishi kwa kujitanguliza wao kwanza. Lakini yeye ni mtu ambaye anaishi kwa kutanguliza wengine. Ndio maana utamkuta Mbarikiwa ameingia kwenye shida ni kwa sababu ya kuwasemea watu, sio kwa sababu yake. Ameingia kwenye matatizo ya kupotelewa na mtoto, ameingia kwenye shida ya kufungiwa kanisa, ni kwa sababu ya kuwasemea watu wengine, ni kwa sababu sio mnafiki, huwa hapendi unafiki, ni mtu mwenye upendo. Wengine wana upendo kusema kwamba anaweza kukwambia nakupenda, lakini tunaposema Mbarikiwa alikuwa na upendo ni sawa na hii Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 mstari wa 6 anasema upendo haukosi, anasema upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii uovu. Upendo unafurahi pamoja na kweli. Hauwezi ukasema una upendo, unampenda mtu, anaendelea kufanya uovu, haumwambii. Anaendelea kufanya uhalifu, haumwambii. Eti urafiki wenu utaharibika, au atakuona huna hekima. Eti unazunguka zunguka kumwambia, yani unazunguka atakuona huna hekima. Huo sio upendo. Biblia inasema upendo hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii udhalimu. Yaani mtu anayekupenda hawezi akawa anafurahia wakati unafanya uovu, kwa sababu anajua kitakachokuondoa wewe duniani ni huo uovu. Kwa sababu mara zote uovu ndio ambao unamkosesha mtu raha. Uovu Ni kitu ambacho kinamfanya mtu aingie kwenye shida. Uovu ndo ambao unafanya mtu afe mapema. Uovu, yani kama mtu hajauliwa, kama mtu hajauawa kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu ya kusimamia haki, basi huyo mtu kitakachomuondoa mapema ni yeye kufanya uovu. Yaani kama hautaondolewa duniani, yani kitakachokuondoa duniani haraka ni wewe kuishi kwa haki. Wabaya watakuondoa, au wabaya watakufanyia visa kukukomoa kwa kuua mke wako au mtoto wako. Au ukiishi vibaya, ule ubaya ndo utakao kuondoa pia. Hata kama utaishi miaka 50, 60, 70, 80 ukiwa mbaya, ujue sio miaka ambayo Mungu alitaka uishi kwa hiyo, na ni miaka ambayo utaishi kwa tabu zote. Hakuchagua mahali pa kwamba huu uovu nikakusemea ofisini eti ili ndo uache. Akikuta ameongea haujamsikia, atakusema hadharani ili uweze kujirekebisha. Hata ukiona watu uone aibu kufanya vile, uone aibu. Ni kitu ambacho mimi nimewahi kushukiwa hadharani na Mbarikiwa. Mimi ni mtu ambaye nimewahi kukemewa hadharani nilipofanya upumbavu, alafu akaniacha kwenye uchaguzi, chagua wewe kuondoka au kubaki. Na ukibaki sio kama nitaacha, nitaendelea kukemea vile vile. Lakini nikaangalia kile kitu nilichokifanya kina madhara gani kwangu. Nikaangalia kina madhara makubwa sana. Kina madhara makubwa sana. Amefanya hivyo yeye kama baba. Amefanya hivyo kama baba kwa mtoto wake, anavyomkemea mtoto wake. Mtoto wako mdogo kabisa yule, huwezi kuchagulia pa kumchapia kwamba nimchapie hapa ataona aibu. Mtoto anaga aibu mzazi wake anapomwadhibu. Na mtoto kama mtoto hata akiadhibiwa na mzazi wake atarudi tena magotini pa baba yake, anarudi tena. Unamchapa lakini baadaye anarudi. Baba naomba hela daftari, daftari limeisha. Baba naomba hela ya chakula, nina njaa, anarudi tena. Lakini bado niliona sina kwa kwenda. Kitakachonifanya nisaidike, kitakachonifanya mimi kama nina nia ya kwenda mbinguni, kitakachonifanya nifike huko kunakoitwa mbinguni ni kule kuambiwa ukweli, ni kule kuambiwa makosa yangu kwamba hapo usifanye hivyo, usiwe na liloo libaya hivyo. Alikuwa ananiambia baba yangu, Modesta ni mtu ambaye una liloo libaya, mbinafsi. Yeye alikuwa ananikemea sana. Alafu anakuambia chagua kuondoka au kubaki. Mimi nilichojua yeye ni baba. Na mpaka mwisho wa siku, mpaka leo, kwa kule kuniambia ule ukweli wa namna ya kuishi na watu, namna ya kuwa na ubinadamu, namna ya kuwa na utu, kumenifanya nimpende sana. Kumenifanya kwenye moyo wangu awe na thamani kubwa sana kuliko maisha yangu mwenyewe. Ni kwa sababu ni mtu ambaye amenitoa. Kwa sababu unapofanya ubaya, unapomfanyia mtu ubaya, ule ubaya utakurudia na wewe. Utaenda kukufanya umie moyo, utaenda kukufanya na wewe na maisha magumu. Nimesaidika sana kwa ule ukweli. Kwa hiyo kama kuna kitu Mbarikiwa hakiwezi, basi ni kuwa mnafiki. Na kama kuna sifa anazo, basi ni upendo, ule upendo ambao hufurahi pamoja na kweli, ambao haufurahi udhalimu. Ni upendo ambao umemfanya aseme ukweli daima, asimamie ukweli daima, hata kwa kwenda gerezani, kukataa kuwa kigeugeu, kukataa kuwa msaliti, kukataa kuona kuna mtu anaumia naye akiwa amenyamaza kimya. Hawezi kuwa mnafiki. Hawezi kutulizwa kwa chochote kile. Hawezi kuona mtu anaumia akanyamaza kimya. Huwezi ukamuonga chochote. Huwezi ukampa fedha yoyote ikawa na thamani kuliko utu wa mtu. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ndo sifa chache ambazo nilitaka kuziongelea leo, ambazo anazo Mbarikiwa. Ukisema ni katili, hana hekima, basi ana ukatili ambao una huruma na hekima ya hali ya juu sana ndani yake. Wakati wengine wana huruma iliyojaa ukatili mkubwa sana ndani yake. Kuona mtu anafanya uovu na ukamnyamazia, ukaona eti ni hekima, wewe ni katili sana. Hiyo ni huruma ya kishetani. Hivyo ndo vitu ambavyo Mbarikiwa hakuwa navyo, lakini yeye alikuwa na ule ukatili ambao una huruma ndani yake, ambapo hata mtu akikuona unafanya ubaya atakwambia hicho acha, kitakuingiza kwenye shida, na ukiacha unajikuta unajisikia vizuri.
Alijitoa kusema ukweli ambao wengine walikuwa wako tayari kusikiliza, lakini unakuta tuliposikiliza basi tulibadilika na kusaidika sana kwenye maisha yetu.